Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Babu Haji Sodha Yangeni, asante sana. Tunaendelea kwa pamoja katika klipu zetu mbalimbali. Usikose kitabu cha ulimwengu uchawi wa ulimwengu wa roho. Kitabu hiki kitabu kikubwa sana ambacho kimesheheni vitu vikubwa kabisa konki na wenye kuwa na nguvu kubwa sana na za ajabu. Asante sana. Na pia vile vile usikose fimbo ya Zarabanda, fimbo ya Kasela. Hizo ndizo fimbo mpya zilizotoka ambazo ni fimbo mujarabu kabisa kabisa, ambazo zina nguvu na uwezo mkubwa wa kuweza kukusaidia katika majambo mbalimbali. Asante sana. Na pia vile vile usikose pete za Babu Haji, pete hizi ambazo zina mvuto, kinga na kadhalika. Asante sana. Somo langu la leo linasema dawa ya kutibu meno ya plastiki ya watoto. Matatizo haya ni matatizo ambayo ni mabaya sana, yanaweza hata kumfarikisha mtoto akafariki au akamuvu ahera kwa sababu ya matatizo haya. Na matatizo haya pia yanamdhoofisha mtoto hata kumpelekea kuwa na homa kali au hata kumsababishia kupata matatizo ya homa ya kichwa akapata degedege. Asante sana. Dawa hii ni dawa mdogo sana, lakini ni dawa nzuri ambayo inasaidia kwa wale wenye watoto wenye matatizo ya maradhi ya plastiki. Maradhi haya ya plastiki ni maradhi ambayo kwa hakika ni makubwa, japo unaweza kuona ni madogo, lakini ni makubwa kwa sababu yana uwezekano mkubwa wa kuhatarisha maisha ya mtoto. Asante sana. Na pia vile vile msisahau kuwa wale waliokosa kitambaa cha Katimir kwa ajili ya kinga, mvuto, kesi, biashara, basi vitabu hivyo kwa sasa vitambaa hivyo kwa sasa vinapatikana kwa gharama ya shilingi 25,000 na kitabu chake cha maelezo ni jinsi gani unaweza ukatumia kitambaa chako kizuri cha Katimir. Na kwa wale wenye kuwa na maradhi mbalimbali, mapepo, mashaitani, wenye kuwa na visoke, wanaosumbuliwa na mikuli, wanaosumbuliwa na majini mbalimbali, wanaosumbuliwa na mashaitani, basi kiboko yao ni Babu Haji Soda Yangeni. Asante sana kwa kunisikiliza. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uendelee kupata masomo mbalimbali. Asante sana rafiki yangu, kijana wangu, mwanangu Sheikh Mauni huko Burundi uliko, salamu zikufikie nyingi nyingi sana, na kijana wangu Elasto Morris popote pale ulipo. Hao ndio vijana ambao najua wako konki zaidi katika masuala ya tiba, na nimefanya nao majambo nikakubali hasa kabisa, bila kumsahau mzee wangu rafiki yangu mzee Ngubiagai. Hao ndio wazee wenye mambo konki kabisa, na mimi ninaokota okota huko inshallah, fi idhinillah. Asante sana. Dawa hii ya mtoto ambaye ana matatizo ya maplastiki ni dawa ambayo ni ya kupaka au kama vile unachua maeneo hayo yenye matatizo ya plastiki, basi inshallah ugonjwa utaondoka kabisa. Ni dawa gani? Dawa yenyewe ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu hiki kina uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kuondosha maplastiki. Unafanya namna gani? Utachukua masizi ya chungu au mahali pa jiko, kama kuna sehemu labda unapikia kuna ule moshi moshi ule una uganda katika majani, kwa Kichina tunaita mirage. Basi hiyo chukua hiyo pamoja na kitunguu saumu, fikinya fikinya namna hii pamoja na magadi, basi utakuwa unatia katika mkono, unampitisha katika meno hayo. Meno ya plastiki huwa yanaondoka kabisa.
Na dawa hii pia vile vile huondoa ule ugonjwa wa kalimi, kakilimi kusonga huku, basi hiyo huondoa kabisa. Dawa hii utamsugua asubuhi na usiku, asubuhi sana na usiku kama anataka kulala, basi fanya hivyo kwa muda wa siku 5. Hivyo viplastiki vitaisha kabisa. Na dawa hii inatibu wale wenye matatizo ya bawasiri. Unafanyaje? Basi subscribe channel hii ili uendelee kupata mambo yaliyokuwa mazuri kabisa kutoka kwa Soda ya Ngeni. Asante sana. Mwenyezi Mungu awatangulie na awafanyie wepesi. Kwa wale wenye watoto wenye kuwa na matatizo ya plastiki, tumieni dawa hiyo, Mwenyezi Mungu atawaondoshea tatizo hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wabeja sana.